Eneo la pili ni la katazo la wageni kuingia kwenye leseni ndogo za uchimbaji pasipokuwa na makubaliano ya msaada wa kiufundi. Ndugu wanahabari, sheria, kanuni, miongozo na taratibu ni muhimu katika kusimamia maendeleo na ustawi wa sekta ya madini. Katika hili, wizara itaendelea kusimamia mfumo wa kisheria na usimamizi wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua stahiki kwa watakaobainika kukiuka sheria na kanuni zinazosimamia sekta hii. Wizara kwa kushirikiana na wadau itaendelea kufanya marekebisho ya mfumo wa kisheria na usimamizi wa sekta ya madini pale itakapoonekana kuna umuhimu ili kuendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta hii muhimu kwa uchumi wa nchi. Ndugu wanahabari, kumetokea tabia ya wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao. Ikumbukwe kwamba leseni za uchimbaji mdogo wa madini zinatolewa kwa Watanzania peke yao kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Madini sura ya 123. Ndugu wanahabari, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Madini sura ya 123 kimeweka wazi kwamba mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini pale atakapohitaji msaada wa kiufundi ambao haupatikani nchini anaruhusiwa kuingia makubaliano na mgeni kutoka nje ya nchi kupata huduma hiyo baada ya makubaliano hayo kupitishwa na Tume ya Madini. Ndugu wanahabari, athari kubwa zinazotokana kutokuzingatiwa kwa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 ni pamoja na wachimbaji wengi wadogo waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za uchimbaji katika leseni husika huathirika kwa kukosa ajira, kupoteza mitaji yao waliowekeza wakati wa uchimbaji, lakini pia imekuwa ikileta chuki kati ya wachimbaji wadogo na serikali yao. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kupiga marufuku kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingiza wageni kutoka nje ya nchi kwenye leseni zao bila kuwa na mikataba au makubaliano ya msaada wa kiufundi yaliyopitishwa kwa mujibu wa sheria.